Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shahadatan tunjina min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min ahwali yaumil qiyamah wa min jami'il fitan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ba'du. Na baada ya kushatangulia, ndugu zangu tuliohudhuria katika mahali hapa ambapo ni patukufu kutokana na utukufu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia tukafika mahali hapa, sio kwa ujanja wetu wala kwa kutaka kwetu, ila ni kutokana na kutaka kwa Mwenyezi Mungu ambayo ndiyo jaala yetu ya leo kutujalia tukawa katika uwanja huu. Bila shaka si lingine ambalo limetukusanya hapa isipokuwa ni kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mwenyezi Mungu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa yule ambaye alijiandaa kutoka nyumbani kwake na akajaliwa kulitekeleza hilo, walillahi alhamdu, shukurani kubwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa yule ambaye hakulifanya hilo, pamoja na gharama tofauti, mwendo au umbali tofauti, lakini kwake yeye kumtakia rehma na amani Mtume ikawa ni uzito. Labda tumwambie huyo ni katika wenye kupata hasara, kwa sababu tunapokusanyika katika mawanja kama haya, tuwe sisi wanawake au hata jinsia ya kiume, lakini ikawa si kwa jambo jengine isipokuwa jambo lililotukusanya ni kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu tukawa hatujajishughulisha na hilo, hakika huo ni upotevu ulio wazi na ni kuzidanganya nafsi zetu, kwa sababu kuna wengine wanajitoa katika majumba yao na huku wakiwa wamewaaga waume zao au wamewaaga wazazi wao, ya kuwa tunakwenda kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu wakifika wanakuwa na hadhara ya kuangalia watu tu kama ambao wamekuja kwenye video, na hao ukiwaangalia ndiyo wengi, kwa maana ya kuwa sifa za Mtume zinatajwa, wengine wanazungumza katika mazungumzo ambayo hayahusiani na Mtume, na wengineo wakiwa wamekuja labda kuwaalika wenzao jambo fulani katika hadhara ya Mtume. Hao ni katika wale ambao hasara ni yao. Sio hivyo tu, kuna ambao Zilizowatoa kwao ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana pia wakawa hawapo katika uwanja huu, wakawa wameenda mitaani kwenda kusalimia kwanza. Unamsalimia nani wakati salamu zote zilikuwa ni za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anapokuwa uwanjani hana habari, labda uwanjani sijui anachomwa sindano, na anaona afadhali pia atoke katika uwanja huu aende kwenye kuzunguka. Jambo hilo mara nyingi huwa linafanywa na wakina mama ambao ndio sisi. Anaingia uwanjani, mdomo haunyanyuki. Wallahi, laiti kama kila mtu angelijinoa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nadhania sauti zingefika mpaka Soni au mpaka Lushoto, kwa sababu tuko wengi kwa idadi, lakini kila mmoja anabania. Kwa hiyo tuna uchache wa kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa tuna fasheni ya kujileta tu. Ukitaka ni hivyo, usipotaka ndiyo hivyo. Na kama limekukera limekukasirisha, ndiyo wewe. Allahumma salli wa sallim wa barika alayhi. Kwa sababu tuko wengi, kwa nini sauti zilikuwa chache kumsalia Mtume? Tuna tatizo gani? Hatuna makoo? Kama sisi wakina mama sauti ziko chini, watoto wetu ndo watazurura design kama ile. Hebu tugeukieni nyuma kule. Wengine wamesimama, wengine wamejikalisha, lakini wengine hawana hata habari. Ukizunguka katika majumba ndo utawakuta wako wengi kabisa. Basi uletwe na hali nyingine. Leo nakwenda kusalimia baga, watu wa baga. Leo unamuaga mume wako, unamuaga mzazi wako kwa heshima na taadhima, halafu taadhima ile ya kumwadhimisha Mtume unaikanusha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kina mama bado tujinoeni kumswalia Mtume. Lakini pia niseme kuna ambacho pia kinachangia, labda kwa sababu tunatafuna tafuna sana mabig G. Kila unayemuona anatafuna tu, kila unayemuona anatafuna. Sasa inafika ni muda wa kuitikia sallallahu alaihi, sauti itatoka. Haya, kumswalia Mtume na matonge wapi na wapi? Angalau wasiwe wale ambao wameitwa maalum hawa na waende kwenye hadhara ya chakula. Imekuwa chakula kiko uwanjani na chakula chengine kiko majumbani. Na kama linakukera zaidi, basi ingekuwa kukula kwenye chakula chako angalau kimoyoni moyoni, sifa zina spika imetoka mbali inafika huko. Yaani ukifika wapi tu huko unasikia spika. Basi huko huko una meza na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hilo limekushinda. Na ndio maana sasa wengine wanakula kona, wanaenda kwenye shughuli zao ambazo wanazijua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hali isiweje hivyo wakati lile la mwanzo kabisa ambalo ni la Uislamu baada ya shahada mbili ambayo ni swala, kina mama imewashinda. Mama mlezi alikuwa anasema, jamani, hii ni mida ya swala. Inawezekana mimi na wewe mpaka sasa hivi hatujaswali na wala hatutaswali. Hivi kweli inawezekana hujaswali alafu kunasema ya Rabbi tunusuru na jahannam? Unanusuriwaje wewe? Kweli kuna nusra hapo?
Kina mama bado tuna act katika kumswalia Mtume. Tunakusanyana kwa ajili ya kuelimishana. Maana baada ya salatu ala nabii kinachofuata nini? Mtume ametuambia nini? Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an. Lakini utakuta hakuna, hajasema Mwenyezi Mungu aqimu swala, Mtume naye hajatufikishia bado. Na ndio maana yule Mtume zile salawati zake za kusema sallallahu alaihi haziingii katika vichwa vyetu, na zikiingia ni kwa uchache sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuko wengi kwa idadi, tuko wachache kiutekelezaji. Na ndio maana tunaambiwa Waislamu tuko wengi, lakini ukiingia ndani kabisa unaweza usije ukashangaa ukajikuta uko peke yako. Usishangae kujikuta uko peke yako. Na hilo lote kina mama linachangiwa na jambo hili moja. Wiki iliyopita nilikuwa naongea na wamama wa Handei, walikuwa na mkusanyiko mwingi hivi. Nikamwambia kina mama, tunachemka sehemu hii moja, tunaingia darasani kama ambavyo darasa ni chama. Ndiyo maana sasa utekelezaji wetu wa ibada ni mdogo sana, na wengi wanaingia madarasani. Walillahi alhamdu, kusingelikuwa na tangamano jingi kama hivi. Lakini unaingia darasani ili usiachwe na wanawake wenzako wa Kiislamu kwa kujiita na wewe ni nani. Ndio maana sasa tunaingia darasani, tukitoka kichwa kinakuwa kitupu. Kama twaa ya mwalimu haipo, twaa ya shekhe haipo, nini ambacho kinaingia ndani yake? Unaingia darasani, una kitezu chako umekiweka pembeni, huyu mwalimu naye hamalizi, hii darasa leo imekuwa ndefu sana. Kwa sababu gani? Una safari zako unakwenda. Hebu tukusudieni kuingia darasani kiuhakika. Wanawake tuna mengi ambayo tulihitajiwa kuyafahamu na kuyapeleka kwa walio chini ya utawala wetu ambao ni watoto wetu. Leo sisi wamama tuko kimya, mtoto anakuwa namna gani? Ni lazima azurure design kama ile kule. Kwa nini watoto wetu wazurure? Na si ajabu kuna mama mwingine anaona kama ndo anabembelezwa. Ukienda ukisachi kule utakuta baadhi ya wamama wanasinzia. Kwa sababu gani? Hakuna tena dufu. Wakishaambiwa huu ni wakati wa wadhi wa kuongea, hawajui kinachoongelewa kama ndio sheria ya dini. Ni muda ambao wanakuwa wako juu kabisa, lipigwe dufu kweli jamani. Na baada ya dufu hakuna sauti, baada ya dufu hakuna kwenda kutawadha, baada ya dufu hakuna kuswali. Kweli tumekuja kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ninaongea kwa kile ambacho kiko hai na kinaonekana. Kina mama tuko tofauti. Ina maana dini tumeweka pembeni, tunakwenda kwenye chama. Binti yangu akijifungua au mimi nikijifungua au nikipatwa na msiba, wenzangu wasiniache, wasiache kunichangia pesa pesa mbili mbili tatu. Tukitaka tusitake, hali ndiyo hiyo. Ndio maana Mtume hatuingii katika nafsi zetu, wala hatuna uchungu na mida ambayo tunaipoteza. Tunapoteza mida mara ngapi?
Wanawake wenzangu, mida tuliyoumbwa kukaa duniani ni mida maalumu kwa ajili ya mtihani, mitihani ya nafsi zetu. Tutakapokwenda tumefaulu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, walillahi alhamdu. Na Mwenyezi Mungu tusiseme kama yeye ndiye anafaidika na kuabudu kwetu. La, ukiabudu hafaidiki, usipoabudu pia hafaidiki. Wewe ndiye ambaye utakuwa umekwenda akhera hali ya kuwa ni mwenye kuidhulumu nafsi yako. Na ndiyo maana swala moja, wengi tumeingia katika ndoa, naongea huku na dokoa dokoa, tumeingia katika ndoa wengi, wana mama wengi, lakini kwa sasa hivi kila ndoa unaokwenda imepinda hivi. Kila mwanamme analalamika kivyake vyake. Halafu wale walioingia madarasani ndiyo kabisa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni mpaka wale ambao hawajaingia madarasani sasa wanaona hata ni kero, maana anaingia mtu halafu hana mabadiliko ya aina yoyote. Anaingia mtu haswali, watoto wake hawaswali, na yeye mwenyewe haswali. Basi tuamrishe waume zetu ndio waswali. Labda fikra ya wengi kama inavyotamkwa, mwanamke hana dini, anakokwenda ndio atakuta dini yake. Wewe unaidanganya nafsi yako. Mama, mdada, unadanganya nafsi yako. Unatakiwa uikumbatie dini yako, utafute Uislamu wako, ili ukiondoka duniani umeswaliwa sawa, hukuswaliwa pia sawa. Angalia jinsi umma unavyopotea, angalia jinsi tunavyokwenda haraka haraka.